Kamanda wa polisi mkoani Kagera Revocatus Malimi amesema kuwa kwa sasa wapo katika hatua za mwisho za kukamilisha uchunguzi na kuwa kucheleweshwa kwa jalada hilo kumetokana na taratibu za kumpima hali ya afya ya akili kutokana na mazingira ya tukio analotuhumiwa kulitenda. Hata hivyo, kamanda huyo amekataa kuzungumzia majibu ya vipimo vya akili vya mama huyo kwa madai kuwa majibu hayo ni sehemu ya ushahidi utakaotolewa endapo atafikishwa mahakamani.
Tunatarajia tarehe 15 jalada tutalipeleka ofisi ya mashtaka. Sababu kilichokuwa kimechelewesha zilikuwa ni taratibu za kumpima hali ya matatizo, hali ya afya ya akili ya mtuhumiwa kulingana na tukio hilo kama nilivyoeleza. Lakini baada ya kukamilisha hiyo hatua, sasa hivi jalada tunaandaa na tarehe 15 tutalipeleka ofisi ya mashtaka ili aweze kuandaliwa mashtaka au uamuzi utolewe vinginevyo.
Mtoto Prince Onesimo mwenye umri wa mwaka mmoja inadaiwa alitupwa mtoni akiwa hai na mamake mzazi na mwili wake kuonekana ukielea katika mto Kanoni ulioko katika manispaa ya Bukoba Septemba 2 mwaka huu. Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.